Mimi sina la kuaga isipokuwa nasema tu nilikuwa na uhondo wa maelezo yanayohusu mambo ya zamani, lakini kwa kuwa muda umetubana, basi niwaalike wasikilizaji na watazamaji, wiki ijayo kutakuwa na mambo kama hayo ambayo nitayaeleza, hasa Makongoro Kwaya, sio vijana tena, ni AIC Makongoro Kwaya ilianzaje? Hiyo ndio mada. Karibuni kwa ajili ya kusikiliza wiki ijayo.
Asante mwalimu, na mimi nakwambia kwamba vijana kwaya tutarudi tena. Tuna kazi zetu tunaziandaa, zitakapokuwa tayari tutarudi. Na sisi tunawapokea. Utatupokea mwalimu?
Kiasi fulani.
Tutakuja. Basi kwa mawasiliano tutawaandikieni vizuri, mtapitia kwenye akaunti yetu Facebook pale, mtapata namba za simu za viongozi, email, lakini usikose kusubscribe channel yao YouTube ili kuwaletea viewers wengi. Unavyochangia na kwaya na injili ndio inaenda. Kwa hiyo ndugu, nakuomba sana upitie mara baada ya kipindi uendelee kufuatilia. Lakini pia na kipindi hiki utakipata huko pia mara baada ya kuisha. Karibuni sana vijana Makongoro na karibu kwa wimbo pia.
Wimbo mmoja, sio mbili.
Mwalimu, kwa yangu iache ipige.
Hapana.
Iache ipige.
Siku nyingine tutawapa tatu, leo moja ya mwisho ya kuaga.
Tuko tayari vijana kupiga kazi. Mwalimu, naenda kucheza.
Nasikia, Nasikiliza.
Naenda kucheza.
Asante sana wageni wetu MVC Wanakekundu. Asante kwa mchungaji Samuel Mpanilei umejiunga nasi, anasema Mungu awabariki sana. Asante mpendwa wa AIC Zion nchini Kenya kwa kuungana nasi. Ilipokuwa tumemaliza kipindi, ilikuwa ni kionjo tu na kiburudani sana. Tunaomba usikose sana mida na saa zile zile. Mwalimu, unaniangusha. Saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili.
Naam.
Wiki ijayo nao ni siku tutakuwa hapa kwa mapenzi ya Mungu. Tunawashukuru wageni wetu, tunaomba tuwaage wapendwa.
Kwa heri ya kuonana, Bwana akubariki.
Oh, kwa heri.
Amen, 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 amen.
Amen. Asante sana.